Mtazamaji wa Choice Sports TV, tukielekea katika pande za Msimbazi Kariakoo pale, ni kwamba mitaa imenuna, mitaa ya Msimbazi haina furaha mpaka sasa hivi, kilichobakia ni kugombana. Nipo na SHABIKI KICHEFU CHEFU. Kwema?
Kwema ndugu mtangazaji, sijui wewe.
Salama.
Mimi mweli wa afya shehe.
Kwanza tuanzie kwa kile kilichoweza kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wana Msimbazi wanakwambia ni tanuri la moto, kwa maana atakayeingia hawezi kutoka, lazima achapike. Tumeona juzi katoa draw na imekuwa sio mechi yake ya kwanza tangu mechi ya klabu bingwa aanze kucheza hajapata ushindi hata siku moja. Hiyo kwako wewe inakuonyesha picha gani kwanza kwa Simba klabu bingwa?
Hapo ndugu mtangazaji, nishaongea sana. Hii sasa nakuja na mfumo wa togwa togwa sasa hivi. Togwa togwa manake nikisema nakuja na mfumo wa togwa togwa inamaanisha kwa kuna watu ambao wanielewi, sasa watanielewa. Na kuna watu ambao hawapendi kunielewa, nadhani wameshanielewa.
Unamaanisha kitu gani?
Kwa maana muda mrefu sana zishaongea. Kwa upande wa Simba Sports Club, tatizo inawezekana sio usajili wa wachezaji wote. Tatizo lipo pale kwenye uongozi. Nilishaongea muda mrefu, Simba tatizo lipo kwenye uongozi. Na wakitaka kujua haya warudi kwa Kilomoni. Warudi kwa mzee Kilomoni wakamuulize. Na Amemsahau yule mzee kipindi ambao wanataka kumpa hati mheshimiwa, wanataka kumpa hati mzee Mudi hapo.
Mzee Kilomoni ndo nani?
Simba wanataka kumpa hati Mudi, Kilomoni alipinga. Na akaficha akakataa. Watu wakaenda kutoa hati, wanajua wao sokoni, wakaenda kuipeleka, wakampa majukumu yote, mzigo wote wakampa Mudi, wewe ndio mmiliki. Haya ndio anayewakosti. Warudi kwa Kilomoni, asipopo hayupo.
Ndio kinachowakosti.
Cha kwanza iko hawakijui, lakini wapo wenyewe wenye ufahamu wanakijua. Kama mzee Kilomoni warudi kwake wakamuulize kipi kinachoisibu Simba, anajua. Yule ni mtu mzima bwana. Na atawaambia mmeferi hapa, hapa mjaferi, anzeni hapa.
Lakini baada ya mechi kutamatika ile siku bwana, tumeona mashabiki wa Simba wakiwa na wanataka kupigana na Mangungu, wanataka kuzichapa pale. Mangungu kafanya shida gani?
Kaka we. Ukiona ng'ombe anakimbia sana, usimsifie spidi yake, sifia anamkimbiza nyuma mchungaji wake. Sio kama Mangungu mbishi ana mchungaji wake. Msianze na Mangungu kwanza, anzeni na Shina. Hao wataka waanze na Shina, wanamfuata Mangungu. Kipindi cha kwanza walivyoshinda goli mbili, walikuwa wanampiga makofi kule juu, Mangungu, Mangungu kiongozi bora. Walimpigia makofi. Walimpigia Mangungu, yani Mangungu milele daima, Mangungu asife, aendelee. Simba ndio imeanza. Baraka Mpenja tena na paka paka mafuta, wakazubaa mpaka uwanjani. Sio umenisoma? Kilichotokea sasa. Kilichotokea.
A few moment later.
Noma. Acha, haifai. Too much.
Watu hawafai.
Aya, mngemuua Mangungu afu mechi ya dabi mnafungwa na Yanga. Mngemuua nani sasa?
Kwani unavyoona shida ya Simba ipo katika upande gani kwani kwa sasa hivi?
Simba kwanza sasa hivi wanauliwa na madalali.
Madalali kama namna.
Wale wachezaji, yaani madalali wa Simba wale waliokwenda kule kwa Okelo ndio hao hao walioleta wachezaji ambao juzi mmoja hapo kachoma. Hiyo hawaliweki kichwani. Wala mtazama Mangungu tu, mtazameni Mangungu miaka yote yani. Kombe atachukua Yanga. Ya endeleeni hivyo hivyo.
Lakini ukija kuangalia ukiachana na madalali, usajili umefanya juzi, lakini tangia nyuma tumeona Simba haipo vizuri bado. Shida ipo sehemu gani sasa? Na maana kila siku Simba inakuwa hivyo hivyo tu mbovu.
Kaka, ulisikia wapi mechi ya Ndondo bwana ikanogesha mambo mengi bwana? Simba wamechukua wachezaji dirisha dogo kwa mkupuo, kwa mwemko, na madalali wameshiba tayari. Idi wanacheza vizuri, mazao tafunga vizuri madalali wa Simba. Hivyo kweli tuwaulize madalali wa Simba walio kufuata wachezaji ndio hawa? Na waambie wana Simba kwa staili ambayo waliitumia kweli. Kwa staili hiyo kwa wachezaji hawa hapa ambao wana Simba leo wanataka kumpiga Mangungu pasipokuwa na sababu. Tatizo kubwa lipo kwa madalali pamoja na wachezaji wao waliowaleta. Leo huwezi kuna kumchukua Chama wakamwambia akimbie, akimbize mpira haraka haraka wakati mtu mzima umri ushaenda. Huo uongo.
Wanauliza sababu ipo sehemu gani, kwa maana wa madalali wenyewe wao kazi yao kudalali kitu, lakini anayechukua ni mwingine.
Dalali anakuja bwana, kuna mchezaji sehemu fulani. Umemuona? Kikubwa zaidi anakuonyesha clip. Na wachezaji kuzama kwenye simu wale watuponza sisi.
Si ndio maana nakwambia.
Unaonyesha kwenye simu umeona? Cheki kapiga chenga 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Huyu kafunga goli 4 kwenye msimu wa kwao kafunga goli 6. Wewe mlete pasipokuwa wewe kutathmini kwanza. Huyu ananiambia habari hizi hapa ni nani? Anataka nini? Hataki kula? Kama mfano utokea kwa Okelo, Ndio mfano huu, wameenda kuchukua wachezaji haraka haraka kukurupuka, ndio wale wametoa boko juzi. Alafu huko mnataka kumpiga Mangungu. Kiukweli wang'ombe lazi wanamuonea bwana yule mzee. Mimi Mangungu sina shida na wewe bwana kwa staili hapa. Hawajitambui washabiki wako wengine bwana. Wanakuonea bure mzee. Wamemuonea, wangemuumiza bure rafiki yangu. Mangungu mpaka anawaambia jamani, wachezaji wale pale mwende mkaongee nao, sio mimi. Mimi nacheza uwanjani, mzee wa watu anaongea hivyo. Mimi sio kiongozi peke yangu. Mimi sio kiongozi peke yangu. Elewa, mtu anaongea hivyo, anawafunua mpaka masikio. Kuna mijitu huku siwezi kuisema mimi. Kwani Spop ipo wapi? Haipo Simba? Haipo Simba?
Simba.
Sasa tatizo liko wapi? Si mtu mzima aitwe naye aulizwe, mzee vipi? Kama Mangungu atawezea huku, vipi tupite njia hii? Kakaa kimya. Muhusika mwenyewe kimya. Mwenzao anataka kuuawa, kuna kiongozi wote wapiga kelele? Kuna kiongozi wowote alioinuka Simba kama washabiki mwombeni lazima mzee?
Hapana, waliposti ujumbe katika peji zao za Instagram ya kuwa kulani kile kitendo.
Kuna vitu vingine mtu mwingine analaani huko anang'onga bwana. Ukweli wa viongozi wa Simba waongee ukweli.
Maana tukija kuangalia mara nyingi kila Simba ikifungwa wanamfuata sana Mangungu. Lakini tukiangalia Simba ikija ikishinda tunaona kimya. Simba ikifungwa Mangungu kuna magoli pale, kuna wengi na magoli ni mkubwa mbele ya Mangungu. Magoli ndio mkubwa, afuatwe. Anafuatwa Mangungu. Kwani Mangungu na mashabiki wa Simba wana nini yani? Wana wasama gani?
Kwanza ndugu mtangazaji, huyu Magoli kwanza unaosema wewe alisema viongozi wana ugonjwa wa akili ya afya.
Na kuna Mo Dewji katulia pale kiongozi.
Nisoma mkubwa.
Anadalali kila kitu.
Huyu alisema viongozi wa Simba wana matatizo ya akili ya afya, afya ya akili. Yaani afya ya akili kwenye ubongo wao. Hajaongea maneno haya.
Alisema.
Sasa Mangungu nyinyi mnataka kumuumiza ya nini? Wakati huyu mpaka kawatukana kabisa. Kimya. Au nyinyi mnachagua mwenye rangi nyeupe? Sababu kuna viongozi wengi Simba. Kuna bodi ya watu wengi Simba. Kuna makatibu Simba. Kuna senior wa Simba. Haya, tatizo nini mumfuate Mangungu peke yake? Nyinyi Mangungu tu. Haya, atatoka Mangungu, mtaendelea kufanya vibaya, mtamtafuta na kumtoa. Mchawi warudi kwanza kwa Kilomoni. Wakamuulize mzee, siku tu kipindi chetu tunapiga piga kelele kuhusu ile hati ya mizigo ya kumkabidhi yote kumpa Bwana Mudi, wewe ukapinga pinga, sisi kwa kona fala, tuelekeze tumeferi wapi?
Kuna baadhi ya mashabiki wameenda mbali na kupinga kuhusiana na Mangungu kuonewa. Wanasema Mangungu asilaumiwe, afuatwe Mo Dewji.
Sahihi.
Mo Dewji kafanya nini?
Ni baba mwenye nyumba. Huyo ni baba mwenye nyumba. Hata nyumba yote kuna speech ya mwisho. Huyo ndio baba mwenye nyumba wa klabu ya Simba. Kama yeye amekaa kimya, Mangungu anapigwa mawe vile, anashindwa kuita matawi kwa kalisha chini, kwa sababu walompiga Mangungu na walomfuata Mangungu ni wanachama, sio washabiki peke yake. Yaani sio washabiki, mpaka wanachama wapo kwenye matawi. Itakiwa hao waitwe, waambiwe hii tabia imetokea wapi? Vilabu vingapi Afrika au duniani vinayumba? Chelsea mpaka leo ulisikia boss kapigwa mawe? Au kuna kiongozi kapigwa mawe? Arsenal wamechukua kombe miaka mingapi? Huu mwaka wa 10 unakwenda hakuna kombe pale Arsenal. Ulisikia kuna kiongozi Arsenal kapigwa mawe?
Hapana.
Hapana. Kwa hiyo tuweze kuamini weupe ndio wenye akili mzuri, sisi huku maboga. Si ndio hivyo? Kwa mfumo huu? Hapana. Hawa hawa waliomfuata Mangungu ndio mabogazi.
Hapo unatoa tofauti gani katika uongozi wa Simba na Yanga?
Uongozi wa Simba na Yanga ndio tofauti mkubwa.
Huko wanapigana
sana sana sana. Yanga imefanya mabadiliko tangia tutoke kwa Bwana Tarimba Abbas aliposema kuwa anahitaji Yanga iwe Yanga kampuni. Tulipitia misukosuko mingi sana. Mingi sana mzee, mpaka ya kubeba vibakuli taifa. Tunachangisha 100 100 200 kwenye mitandao madi klabu iende mbele. Lakini tunachezea vichapo, tunarudi tunasema Mungu yupo, tutaenda tu. Tutajua tunapoendea wapi. Leo hii wanaoikwamisha Simba wanajua Simba wanaipeleka wapi. Mfano, nyinyi wachezaji wa Simba, kwanza naanza mtu mzima Chama. Umetoka Simba umekuja Yanga, umetoka Yanga umeenda Singida, umerudi Simba, wamekulegesha kwanza ni mtu mzima hapo Simba. Unataka ukae chini wachezaji wenzako waulize na waambie wanachokitaka wana Simba ni nini. Mmemponza mzee wa watu anataka kupigwa nje. Nyinyi wachezaji ndio shida.
Nyinyi kama mngefanya vizuri ile mechi, mngezuia mkashinda ile mechi, Mangungu ingepigwa makofi na ingebebwa kidedea nje kwa washabiki hao wa Simba. Kipindi cha kwanza walikuwa wanamuita Mangungu the God. Mangungu, Mangungu, Mangungu. Kipindi cha kwanza walimuita. Linaingia goli la kwanza wanalegesha, wakakaa kwanza kimya. Wakatathmini tumshushe nani mimavi. Mmoja tu alianza, mtoto mdogo, sumu hivyo kwa mbaya. Alivyosema Mangu, watu wakamalizia Mangungu, Mangungu, Mangungu. Nini tatizo? Mangungu hana shida. Hadi Simba warudi kwa Kilomoni. Walipokuwa wanagombania ile hati ile kumkabidhi bwana Mudi, ndio imewaponza mpaka leo. Kila kitu kashikilia mtu mmoja. Mtasema nini nyinyi? Mtu ipo Dubai yuko afanya mambo yake, nyuko mnagombana. Mnataka kumua mweusi mwenzenu. Wanashabiki wa Simba, wanachama, mjitambue. Mangungu hana shida. Hata kama mnamjua na matatizo yake, chunguzeni nyuma ya Simba kuna matatizo gani zaidi ya haya? Wachunguze nyuma zaidi ya Simba, lipo jambo zaidi ya hili. Mangungu anamtoka, haya atatoka Mangungu. Mkiendelea kula vichapo, msipoingia robo.
Au ile pasi fupi aliyoipiga Kante, au alikuwa Mangungu?
Hao wanajua, sometimes mwenyewe yaani sio wachukulie vipi yani.
Au Mangungu alimwambia?
Yaani mimi nahisi pene bwana Mangungu Kante ulimwambia tulia, piga kidogo kidogo. Yaani juu ya jukwaa ulimwambia tulia, piga hivi hivyo, chomesha. Watu wameona kule pengine Malaika mtakashari kaona kawatupia bwana, kachoma mzee juu. Wakaanza kumtokea nje kumla, yote 9, yote 10, 11, mnamuonea Mangungu. Yaani jitathminini kabisa kwa Mangungu mnafeli.
Kwa hapo na mashabiki wa Simba watakuwa wamlaumu nani kwa sasa hivi?
Waanzie ba mwenye nyumba mwenyewe.
Kwa maana Mo Dewji.
Si ndio anatoa pesa? Pesa inatoka kwa nani?
Kwani pesa zitoki?
Zinatoka kwa nani?
Kwake.
Haya, ikitoka ile pesa akichukua mchezaji mbovu, afu wewe unatoa pesa umekaa kimya, ukoromi.
Ina maana karidhia.
Umeridhia.
Ni mipango yake.
Sasa Mangungu huyo.
Sio Mangungu.
Mangungu huyo.
Mangungu hahusiki kwenye usajili.
Mangungu huyo.
Hahusiki hata kidogo.
Walienda na bei gani kwa Okelo?
Na Mangungu hakuwepo.
Walienda na bei gani kwa Max Nzengeli? Walienda na bei gani kwa Pacome? Wachezaji wote wanaong'aa Yanga mpaka Aziz Ki walikuwa ni jicho la Simba. Yaani mpaka Aziz Ki Simba ndio walianza kumuona. Mangungu ndio wapiga simu Yanga kuambia tu kuna mchezaji kule. Jitathmini kwa na madalali wenu hawa, chunguzeni madalali. Mbona mchezaji nyinyi mkiumba kidogo tu taarifa kwetu tumepita nayo. Jichunguzeni, tunataka timu iwe bora. Simba ikiangamia kiukweli hata mpira unapooza Tanzania.
Mkubwa kaangamia.
Hakuna Simba bila Yanga, Yanga bila Simba, uongo.
Mwenye mpira wake Simba.
Hakuna mwenye mpira wake, sema tunamshirikisha tu bwana wewe. Mwanaume anaweza kuzaliwa Yanga, wewe vipi?
Tukiangalia Simba matumaini ndio kwamba yameishia hapo Lupaso kwa Mkapa atoki mtu, ndio matumaini yameisha. Anaenda kucheza mechi yake na Stade Malien, inaonekana hiyo ni Stade Malien anaenda kucheza naye. Tukumbuke alidufuliwa na Stade Malien.
Umalizaji na lao wanaitwaje wale?
Anaenda kucheza naye tena.
Kuna Petro pale.
Anaenda kucheza naye de Luanda.
Stade Malien Petro Petro?
Sasa de Luanda.
Petro?
De Luanda.
Yesu alimwambia Petro, rudi nyuma, wewe ni kikwazo kwangu, kwa maana uyawazi ya Mungu unawaza mwanadamu. Kule amtoboi.
Mashabiki wa Simba kufikiria hizo mechi mbili wakaona huku ndio safari yetu imeishia kwa Mkapa, kwa maana hata tukishinda hata kimechi kimoja tutoboe. Kwenu nyie mmesafiri mmeenda Morocco huko AS FAR Rabat mtatoboa.
Kwa upande wa Yanga, unajua muda mrefu sasa tuliongelea. Kwa upande wa Yanga kuna vitu viwili. Mimi cha kwanza, kama Al Ahly engeifunga Yanga hapa Tanzania, au sio? Engerudi nyumbani ingesema anakwenda kurelax na mwachia Mwarabu mwenzake afanye atoboe apite. Sio nisoma. Lakini Yanga inaenda kucheza na FAR Rabat wote tukiwa na pointi ngapi? 5. Alafu ni FAR Rabat akimaliza na Yanga anakwenda wapi? FAR Rabat akimaliza na Yanga pale kwao wanaenda wapi?
Anamtafuta Al Ahly.
Wapi? Kwao. Wale Ahly. Umeona hiyo? Al Ahly atakubali kweli akae na pointi 8 jamaa pi? Mfano kaifunga Yanga afu amfunge na yeye au akutane na nani atakubali?
Sio rahisi.
Sio rahisi. Lazima Al Ahly atizame sura ya Mwarabu mwenzake, mikanyago tu. Hii hapo ndio wafueni wa Yanga. Pasipokuwa na hapo hakuna wafueni. Tusiongopeane bwana. Waarabu Waarabu wakiamua fita wanaanzia kwenye mkanda mpaka kwenye looks au toboi. Wakiamua kutaka kwenda wao wataenda wao.
Ila kwa pira ya picha ya uwanjani kwa haki kabisa, sasa hivi area ari yenyewe kuipita Yanga imetupita kwa sababu wana pesa na usajili wao mkubwa. Kipichi uwanjani hatuwezi vile vile. Si umeona? Wameshinda goli ya papatu papatu na sisi tumeshinda papatu papatu. Viwango vimelingana.
Mnalingana vipi viwango?
No, hata goli limefanana.
Wao ni wakubwa.
Mkubwa nani bwana wewe?
Ni mabingwa mabingwa mara nne, mara ngapi, mara tano, mara sita, mara saba.
Hizo namba bwana wewe. Baba wa taifa wetu Mwalimu Nyerere ndo mkubwa wetu, lakini kuna wakubwa zaidi yake mpaka leo hapo hai. Wewe nini bwana? Ukubwa namba, Simba yuko wapi?
Kwa hiyo Farabati
Simba wangapi Afrika?
Wa sita.
Kashuka. Si watano. Watu wajipigia huku kama mkeka vile wanageuza pande zote. Hakuna kitu. Namba. Alafu na muda namba inapotea. Inatumika hekima na busara.
Inaonekana sasa hivi kila mtu anamtazama Simba tu.
Washajua. Na ili kundi letu sisi kama ingepangwa Simba,
Na yeye mngemtazama.
sio kumtazama, ni kufunga vitambaa vyeusi usoni na begi na mikononi, msiba. Wewe chukulia kundi kama hii timu iliyocheza nayo Simba juu zake ya Mungu, hiyo hata Singida ingejipigia nyingi. Kwa sababu wachezaji waliochezesha siku ile ile kocha wa ile
Kwa timu ya Esperance ukiangalia ubingwa Afrika ni mara nne ule, ukiangalia ni mkubwa aliyecheza naye.
Haijalishi.
Unasema Singida ambaye Unasema Singida anabuzwa na vitimu vingine huko ni nafasi ya tatu.
Nyakati zinabadilika. Haijalishi kaka, Brazil kachukua kombe la dunia mara ngapi? Yuko wapi leo? Hizi historia zinafutika muda mwingine. Brazil kachukua kombe la dunia mara ngapi? Lakini yuko wapi leo?
Lakini kifakti Esperance de Tunis ni mkubwa sana ambao kwa timu kufanisha na Singida sianza kujipashia ni uongo.
Ukiniambia wana mzigo wa hela nitakubali. Lakini kwa ile pale walocheza kocha kapanga ndengeleko watupu, Wapemba watatu ile.
Hadi kipichi.
Alafu Simba anashindwa kuifunga ile timu anakulegeza magoli kijinga. Ile timu ingekutana na Singida, Azam, Yanga. Ah wewe. Songo peane. Mwenye macho aliona. Kwa sababu wale jamaa walivyoingia kipindi cha kwanza walipoza mpira wote. Na Simba wakaingia kwenye mtego, wakanao wakapoa wote. Hasa wachezaji wa kimataifa wala wasajili wenye experience kubwa ya kucheza game za kimataifa, cheki walivyozimwa kijinga jinga kama ile. Wewe umweke pale Pacome utamzima vile? Umweke nani mzee wa kiungo ule kwenye juisi juisi utamzima vile? Umweke pale nani ndugu yangu Okeo utamzima vile? Sisi Yanga tulicheza na watu ambao kwanza mchezaji mmoja usajili wake bilioni 9.7. Hiyo sasa timu gani Ulaya?